Maabithaa a ũgima mwega wa mwĩrĩ kauntĩ-inĩ ya Embu na arĩa maigĩte mĩro yao thĩ, maugĩte thirikari ya kauntĩ ĩno nĩĩteanĩirie mateta mao na kĩgĩna kĩrĩa kĩaigĩtwo keheri-inĩ gĩa kũrũmbũiya mateta mao kũrutithio wĩra ũngĩ.
Tuko hapa na makasiriko mingi sana sababu ya madharau tunatendewa na executive ya hapa Embu. Executive ya hapa Embu, mara ya mwisho tukiwa county assembly, walisema pesa ya kutimiza mahitaji tuliyokuwa tumeandikania kotini Nyeri iko, na wakaambia county assembly watatimiza kwa siku 7. Kufikia jana jioni ndio tunajulishwa na wao bado kwamba pesa yenye tulifikiria tutatimiza mambo nayo eti tena hakuna.
Today we are very angry. We are angry at this government. We are very angry.
Makĩaria marĩ nja ya obici wa ngavana wa kauntĩ ĩno matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩao, maugĩte nĩmamakĩtio nĩ ikinya rĩrĩa thirikari ya kauntĩ ĩno ĩtacũkĩtie rĩa kũhũthĩra mbeca ciao, makiuga rĩonanĩtie mateta mao ti ma bata rĩrĩ mũgomo wao ũrĩ thikũ ya 17.
At this point, ourselves, we cannot even afford the services that we are offering.
Tunauliza, hii pesa imepewa nani? Kama ndio broga Gikundo Gikundo anakula akisema eating well, tuambue tuende pesa kwake. Na kama pesa imepelekwa kona ingine, mama mzazi wa hii Embu County, governor mwenyewe atueleze. Eh? Hii madharau ndio tunasema ikomeshwe, na ninawauliza wakaaji wa Embu wajitokeze wapiganie haki yao, hospitali zifunguliwe, sababu waliofanya hospitali na zahanati kufungwa ni executive ya Embu County. Number 1, Damiano Muthe wa finance, Kamaria wa finance, Jamar wa afya.
Maabithaa aya maugĩte mũgomo wao ndũraterebwo nĩ ũteti, ĩndĩ nĩmageretie gwetha kĩhonia na njĩra ya kwaranĩria na kũheana nũtithi ya thikũ 21 mbere ya mũgomo, ĩndĩ mageria mao makaringa ihiga.
Jana ilikuwa kukuja kuverify ile information na ile implementation inakuja kufanyika ndio mgomo isitishwe. Kwa hivyo jana tulikuwa tayari kusitisha mgomo, lakini jana vile tulikuja tulipata pesa yetu yenye tulipewa na County Assembly wamepeleka sijui wapi. Sasa tunataka pesa yetu waturudishie because County Assembly walikuwa washapeana pesa, na haiwezekani kuwa wakati kada zingine zinahitaji pesa hazipati, wakati kada zingine zinataka inahitaji. Hiyo discrimination ndio tunakataa. Kama a good example, nitapeana hiyo example tena. A certain person wanted to come back to health with a budget of 4.7 million for a single person. Hiyo budget ilipatikana within 3 months. In less than 3 months hiyo budget ilikuwa imepatikana. What us as clinical officers, a whole cadre want, almost 100 people want, is 3.3 million. In more than 2 years hii pesa haijapatikana. Ni formula gani hiyo inatumika kupatikana kwa ingine, kukosa kupatikana kwa ingine?
Rĩu maugĩte no megũthiĩ na mbere na mũgomo nginyagia mateto mao maiguo.
Yesterday we were ready to call off the strike, but after yesterday the strike is rejuvenated. Tumeanza from scratch. Health workers wamekasirika na hatubanduki mpaka kila mwenye kila jambo litimizwe, barua tupatiwe ndio tutarudi kazini.
We learned yesterday evening that this money has been diverted. Where to, we don't know up to this point. We want our money back and we want to go back to offer services. We are people who have dedicated our lives to saving lives. We want to go back to work, but that cannot happen when we are uncomfortable. So from today, the strike has started afresh. We are going back to the streets, we are going to demonstrate, we are going to everything that we can until our money is brought back to us.
Ũguo nĩguo gũtariĩ. Handũ-inĩ ha Kiambu TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangarĩ wa Kamau.